Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameihimiza Syria kuwaondoa wanajeshi wake kutoka vituo vya kijeshi vya ufuatiliaji mapigano katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib ambako mapigano makali yamekuwa yakiendelea mnamo siku za hivi karibuni. Erdogan anasema kwa wakati huu vituo viwili kati ya 12 viko nyuma ya mpaka uliokubaliwa na ana matumaini utawala wa Damascus utawaondoa wanajeshi wake ifikapo mwisho wa mwezi huu. Akizungumza wakati wa mkutano wa chama chake mjini Ankara, kiongozi huyo hata hivyo ameonya kwamba ikiwa wanajeshi hawataondolewa basi nchi yake italazimika kuchukua hatua zinazostahiki. Wakazi wa mji mkuu wa Lesotho wa Maseru wameeleza usikitifu wao kutokana na habari kwamba mke wa waziri mkuu Maesaiah Thabane ameshtakiwa kwa kuhusika na mauaji ya mke wa kwanza wa waziri mkuu mwaka 2017. Wengi hata hivyo wameeleza kuridhika na hatua ya polisi kumkamata Thabane mwenye umri wa miaka 42 hapo jana na kumweka kizuizini baada ya kujitokeza kutoka mafichoni. Naibu kamishna wa polisi Paseka Mokete amewaambia waandishi wa habari kwamba mke wa waziri mkuu anatuhumiwa kwa mauaji pamoja na watu wengine wanane walioko Lesotho na Afrika Kusini, akiongeza kusema wamekamilisha uchunguzi wao. Anasema polisi wana kesi thabiti dhidi ya Thabane aliyetoweka tangu mwezi uliopita baada ya kuitwa na polisi kwa ajili ya kuhojiwa katika uchunguzi huo. Waziri Mkuu Thomas Thabane mwenye umri wa miaka 80 amekubali kustaafu kutokana na kishinikizo kutoka upinzani na wananchi. Maelfu na maelfu ya watu waliandamana mjini Islamabad pamoja na kwenye mpaka wa Kashmir na India kuadhimisha siku ya Kashmir inayoadhimishwa kila tarehe 5 Februari, kuungana na wakazi wa jimbo hilo linalogombaniwa kati ya Pakistan na India. Maandamano yamefanyika kupinga hasa uamuzi wa India kuondoa mamlaka ya utawala wa Kashmir mwaka jana pamoja na ukandamizaji unaoendelea dhidi ya Waislamu katika majimbo hayo. Hapo jana waziri mkuu wa India Narendra Modi akizungumza na maafisa wa jeshi alitishia kwamba nchi yake inaweza kuimaliza Pakistan katika muda wa siku 10 pindi vita vipya vitazuka kati ya nchi hizo mbili. Pakistan mara moja ikajibu kupinga matamshi hayo ya uchokozi na kusema ni ukosefu nidhamu kusema mambo kama hayo kuchochea vita. Wachambuzi wanasema huenda Modi anatafuta kisababu kutokana na kwamba anakabiliwa na maandamano dhidi ya sheria mpya ya uraia kwa muda hivi sasa na kuporomoka kwa uchumi na uwezekano wa chama chake kushindwa katika uchaguzi wa majimbo mbalimbali mwezi ujao. Na karibu waokozi 23 wameuawa kutokana na mmomonyoko wa saruji mashariki ya Uturuki wakati walipokuwa wanakwenda kuwaokoa watu waliokwama wakati wa ajali kama hiyo hapo jana. Hadi sasa watu 30 wameokolewa. Timu ya waokozi 25 waliokuwa wanaelekea kuwatafuta hao waliokwama jana walikumbwa na theluji iliyokuwa inaporomoka kutoka milima ya mashariki ya Uturuki. Haijulikani idadi ya waliojeruhiwa. Gavana wa jimbo la Van mashariki mwa Uturuki Mehmet Bilmaz amesema kazi za uokozi zinaendelea na waokozi zaidi wanapelekwa kwenye eneo la ajali.